Mungu anapokubariki wewe huwa hana maono kwamba akubariki wewe alafu iwe wewe iwe basi, hapana. Lakini Mungu anapokubariki wewe huwa ana maono fulani na ana mawazo fulani na ana kazi maalum fulani ambayo unapaswa wewe uitende kupitia ile baraka Mungu aliyokupatia. Kazi hiyo ni kwenye ufalme wake na hata wakati mwingine ni kwa watu wengine. Na wengi wa kutokujua hilo jambo wamejikuta wanapobarikiwa kwenye nafasi fulani, wao wanajitazama wao na familia yake na maisha yake tu, lakini hajui kwa nini Mungu amempa kitu fulani. Sasa kwa kutokujua huko, shetani anaingia na kuanza kuharibu na kuanza kupiga, kwa sababu chochote Mungu anachokupa kama hutatembea kwenye wazo lake, ujue kiko kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu Mungu yeye haangalii kitu kingine chochote kukilinda. Anasema naliangalia neno langu, yani manake wazo langu, ili kulitimiza. Sasa wengi wamejikuta baada ya kubarikiwa kwenye nafasi fulani, ile nafasi inaharibiwa, ni kwa sababu hawajajua ni kitu gani cha kufanya kwenye ile nafasi Mungu aliyowapa, ni kitu gani cha kufanya kwenye ile baraka Mungu aliyowapa kwenye ufalme wa Mungu na kupitia watu wengine. Mungu anapokubariki wewe, jua kabisa amekubariki wewe ili uwe baraka kwa wengine. Manake watu wengine wanapokuona wewe kupitia baraka zile alizokupatia, waone msaada wa Mungu. Watu wenye njaa wakikuona wewe kupitia baraka Mungu aliyokupa, waone kushibishwa na Mungu. Wajane wanapokuona wewe waone kushibishwa na Mungu. Sasa ukikosa sifa hizo kwenye baraka Mungu alizokupa au nafasi fulani Mungu aliyokupa, jua kabisa nafasi yako iko kwenye hatari kubwa. Ni kwa sababu haitembei chini ya wazo au maono ya kimbingu, bali unatembea kwenye maono yako, na ukitembea kwenye maono yako hufiki mbali, utapukutishwa, vitaharibiwa na itakuwa ni rahisi adui kuingia na kukushambulia. Ni kwa sababu hicho kitu hakina faida kwenye ufalme wa Mungu, bali kina faida kwako tu. Kwa maana hiyo Mungu hatashughulika nacho kwa sababu hakina faida kwake. God bless you, Junior's Prophet. Amen.